Yes, hello guys, Gawaza naongea. Leo hii tutakuwa na utengenezaji wa mafuta ya mgando, lakini kuna vifaa ambavyo vinatakiwa kutumia hapa. Cha kwanza kabisa utakuwa na kifaa ambacho ni sufuria hii hapa. Then utakuwa na jiko lako ambalo litakuwa lina moto pale. Na utakuwa na hii kijiko kwa ajili ya kukorogea, au ukipata mwiko unaweza kutumia mwiko. Vile vile utavaa maski, utavaa gloves na kadhalika. Hii video sitaki kuonekana, lakini katika introduction mwanzo kabisa nitakuwa nikidisplay. Then utakuwa na vifaa ambavyo vitahitajika. Kuna white oil kama hii hapa unavyoiona, hii ni white oil ambayo pia tutaitumia. Kwa hiyo kuna kingine, kuna perfume hapa tutatumia aina ya lemon leo hii. Kwa hiyo kuwa tu makini. Na mwisho kabisa utakuwa na microwax hapa ambayo ni kilogramu 1. Kwa hiyo katika utengenezaji wa product yetu hapa tunataka tukadirie tu hiyo hapa, hiyo kilogramu 1. Then tutatumia mafuta ya white oil lita 2 na perfume kiasi ambacho tutakuona kinunukia, then tutakuwa tunafanya hapo hapo. Kwa hiyo so procedure ya kwanza moja kwa moja ni kuchukua sufuria yako then kuibandika jikoni na kuanza kuangalia inaendaje endaje. Kwa hiyo utakuwa unasikilizia moto wako, kwa hakikisha vitu vyako vipo safi, vipo havina tatizo lolote, kisha utaendelea. So hii ni paraffin na ni microwax, mwingine anaita microwax. Kwa hiyo utaichukua hii kiasi, then tutaanza kuangalia je, sufuria yetu imepata moto ama vipi. Utaiweka hapo, utakuwa unaiangalia jinsi inavyo yeyuka. Kwa hiyo hapo inaonyesha kabisa hii imeyeyuka. Kwa hiyo utaichukua hii yote utaitia. Unaweza kufanya hapo au tuikate tutie kidogo kidogo. So utakuwa tunakata hapo vipande vyetu, tunaweka huko, tunaisikilizia. Tia pembeni pembeni huko. Kwa utatia hapo microwax yako mpaka utakapoona inaanza kuyeyuka kabisa.
Punguza sana.
Yes, kwa hiyo hapo unaendelea unatia vipande vyako hivyo.
Kwa hiyo hapa ni kilo 1.
Hii ni kilogramu 1.
Kilogramu. Yote vipande hivi nimeshakata.
So kama unavyoona hapo inazidi kuyeyuka, inazidi kuyeyuka. Kwa hiyo wewe usijali, inabidi endelee kuyeyusha hivyo hivyo mpaka yote kabisa yeyuke pole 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 pole. Kisha unamwagia huko.
Mmekula wanangu?
Ni tayari.
Kibona mmekula? Dukani hamna.
Hayo kupata kule huwezi kupata. Kwa hiyo utaendelea kukoroga hapo mpaka utakisha imeyeyuka kabisa.
Okay. Kwa hiyo yakisha yeyuka hapo, procedure ilikuwa tunaweka nini ambayo haipo?
Procedure ya pili ni white oil ambayo tunayo white oil. Jiandaa kuitia hiyo hapo. Sasa kipindi unatia hiyo inabidi utie kidogo kidogo, tusiwe wote kwa pamoja tu. So baada ya kuona mafuta yako hapo white microwax imeyeyuka, unatia mafuta. Then tunatia mafuta yetu haya 20 20. Tunatia kidogo kidogo, tunaangalia mabadiliko. Ongeza, ongeza, ongeza. Ongeza. Tia, tia, na bado kabisa. Bado, bado. Tumetia kilogramu 1 kumbuka.
Mmenunua vichupa vya kupakia? Kupaka kutibu.
Kwa unavyoona hapo tushachanganya white oil na microwax. Kwa unaendelea unaisikilizia hapo mpaka uone kabisa imeshakuwa tayari. Then unakuja kuyatoa mafuta yako, unayaacha ili kupata mgando. Kwa sasa tunaenda kwa procedure ya kutia rangi, kutia perfume, na hiyo ndio procedure ambayo itakuwa ya mwisho, sababu sisi hatutumii za kitu vifaa vingine zaidi ya hivyo. Kwa tunaitia hiyo perfume yetu. Ndio mix nani toboa tutende tena.
Rudisha kwa vizuri.
Au toboa na hii upande huko.
Nipe peni.
Kwa hiyo ni olive oil na aloe vera au kuna kitu kingine?
Hivyo vingine si mafuta mara si mbosa mbono.
Vingine.
Na mafuta ya mbono.
Tia. Kwa tunatia perfume yetu.
Kama una mafuta ya tunda kama parachichi.
Yeah, of course yes.